إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. الرجولة في الإسلام، خطبة yetu ya leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه، unwani yake itakuwa imebebwa na kichwa cha habari kinachosema arrujulatu fil Islam, ujana dume katika Uislamu. Na ujana dume, maulama wanasema kwamba hii ni sifa ambayo ilikuwa maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliijalia kwa viumbe wake ambao walikuwa maalum. Viumbe hao wanajulikana kwamba viumbe wenyewe ni wanaume, na mwanamume atakuwa yeye ni mwanamume wa kweli kweli pale ambapo atakapokuwa kwamba amesifikana na sifa za ujana dume ambazo sifa hizo maulama wamezielezea. Kwa hiyo hutuba yetu ya leo biidhnihi subhanahu wa ta'ala wa bimashiatihi itakuwa imechukua kichwa cha habari hicho, arrujulatu fil islam, ujana dume katika sifa ya Uislamu. Hiya sifatun, hiyo ni sifa imtanna Allahu biha wa an'ama ala man yasha'u min ibadihi. Hii ni sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewaneemesha sifa hiyo na akawatawalishia sifa hiyo na akawapa wale ambao wanawataka katika waja wake. Ni sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa watu wote tu katika viumbe vyake, bali kuna watu maalumu ambao amewapa sifa hiyo ya ujana dume, kama qala dhalika ar-rajulu, kama alivyosema yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekileta kisa chake katika suratul Kahfi, mtu ambaye dhalika ar-rajulu mu'min, mtu ambaye alikuwa ni muumini, alladhi yuallimu sahibahu al-kafir, ambaye alikuwa anamfundisha na kumwelimisha yule mwenzake ambaye alikuwa ni kafiri, pale ambapo walipokutana katika mabustani yale, lakini mmoja akawa ametoa maneno ambayo yalikuwa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule ambaye alikuwa muumini akawa anamfundisha yule mwenzake, anamrejesha katika ule usawa wake, wayakulu lahu, na akawa anamwambia muwabbikhan, hali ya kumkebehi, kumsema vibaya, wa mudhakkira lahu, na hali ya kumkumbusha bini'amillahi alayhi, kwa zile neema za Allah ambazo alizokuwa amemneemesha juu yake. Akawa anamwambia kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyonukuu maneno yao, akamwambia akafarta billadhi khalaqaka min turabin, hivi wewe unamkufuru yule ambaye alikuwa amekuumba kutokana na udongo? Vipi wewe unamkufuru yule ambaye amekuumba kutokana na udongo? Thumma min nutfatin, kisha akakuumba kutokana na tone la manii, kutokana na maji ambayo ya mwanamme na maji ya mwanamke yakawa yanakutana, kisha ndiyo ukapatikana wewe. Thumma sawaka rajula, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakufanya wewe kuwa ni mwanamme, akakufanya wewe kuwa ni imara, akakufanya wewe ni binadamu kamili. Vipi Unamkufuru huyo? Vipi wewe unamkanusha huyo? Vipi wewe hufati maamrisho yake? Vipi wewe huachi makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakufanya wewe kuwa ni mwanamme. Fahadhihi rujula, basi huu ujana dume, enyi ndugu zangu Waislamu, ni sifa ambayo imtanna Allahu biha, ambayo ni sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameneemesha sifa hiyo, wa an'ama ala man yasha'u min ibadihi, na akaneemesha sifa hiyo juu ya waja wake katika wale waja ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amewachagua katika waja wao, akawafanya hawa ndio wakawa ni wanaume. Walaha sifatun, na huo ujana dume una sifa zake maalum, wa khasaisun, na vile vile una mambo yake maalum, la taktamilu illa biha, haukamiliki ujana dume wa mtu akahesabika kwamba yeye ni mwanamme ambaye alikuwa imara, alikuwa madhubuti sana katika ule ujana dume wake, illa biha, isipokuwa kwa sifa hizo. Ikiwa yeye yupo na sifa hizo, basi ndiyo atahesabika kuwa yeye ni mwanamme wa kweli, atahesabika kuwa yeye ni shupavu wa kweli, atahesabika kwamba yeye ule utawala ambao alikuwa amepewa wa kuwa yeye ni mwanamme utahesabika hapo. Wala taqumu illa alaiha, wala ujana dume hautoweza kusimama isipokuwa katika hali hiyo ya kuwa yeye ni mwenye kusifikana na sifa hizo. Wala tashtaddu biarkaniha illa alaiha, wala zile nguzo zake zinakuwa haziwezi kuwa imara na kuwa kwamba madhubuti zaidi za ule ujana dume isipokuwa mja huyo atakapokuwa yeye ameshikamana na sifa hizo za kuwa yeye ni mwanamume wa kweli, za kuwa yeye ana mambo ambayo yanamfanya kuwa ni mwanamume wa kweli. Fa idha kanat ar-rusulu, tufahamu itakapokuwa mitume alladhina, wale ambao bu'ithu ila aqwamihim, walikuwa wametumwa kwa watu wao, ma kanu illa rijalan, hawakuwa hao isipokuwa walikuwa ni wanaume. Hakuna hata sehemu moja utakayosoma katika Qur'ani wala katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kwamba kuna pahala Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mwanamke ndiyo akawa ni mtume. Hutokuta sehemu hiyo. Allah anasema wama arsalna min qablika illa rijalan, na wala sisi hatujatuma kabla yako wewe Muhammad, isije ikapita kwa yote yule katika mfuasi wa Mtume Muhammad, labda kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, labda kuna mtume ambaye alitumwa akawa ni mwanamke. Anasema Allah, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, na wala sisi hatujatuma Muhammad kabla yako wewe huko nyuma katika mitume ambao tulikuwa tumewatuma, isipokuwa tuliowatuma wote walikuwa ni wanaume wa kweli, walikuwa ni watu ambao wanasifikana na sifa ya ujana dume wa kweli, ni watu ambao walikuwa wanasifikana kwa yale mambo ambayo yanamfanya mtu awe ni mwanamume wa kweli. Nuhi ilaihim, hao sisi ndio ambao tulikuwa tukiwafunulia wahi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, muelewe na mufahamu, falam yursilillahu subhanahu wa ta'ala ila nasi illa rijalan, Allah subhanahu wa ta'ala hajatuma kwa umati wowote ule, wala hajatuma kwa watu wowote wale kwenda kwa wao akamtuma kwenda kuwalingania watu wao, illa rijalan, isipokuwa alipeleka wanaume ndiyo wende kwa kaumu tofauti tofauti kwenda kuwalingania. Kwa hiyo fahadhihi rujula, enyi ndugu zangu, huu ujana dume allati, ujana dume ambao dhaati quwwatuha, nguvu yake imekwisha kupotea, wafakadati arkanaha, na ukakosa ujana dume huo zile nguzo zake, inda kathirin, mbele ya wengi kabisa katika wale ambao wanaonekana kwamba wao ni wanaume. Fasaru ashbahu rijali la rijalun, wakapambazukiwa watu hao, wakawa wao ni vivuli vya wanaume, lakini si wanaume wa kweli, wakawa ni vivuli tu na si wanaume wa kweli. Vipi inakuwa hivi leo katika jamii ya Kiislamu, namna ambavyo mazingira yalivyokuwa yamebadilishwa na namna ambavyo hali zilivyokuwa zimebadilishwa? Leo mtu anazaliwa hali ya kuwa yeye ni mwanamume na wazazi wake wanamtegemea kwamba sisi alhamdulillah tumepata mtoto wa kiume, mara unakuja kumuona kwamba anaingia katika ile sehemu inaitwa ya ushoga. Huyu ni mwanamume wa sampuli gani? Kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema tofauti tofauti, na miongoni mwa neema ambazo alizompa ni za ujana dume, akamfanya yeye kuwa ni mwanamume na watu wakawa wanamtarajia.
Wakiwemo familia yake, kwamba iko siku atakuja kusimamia familia yetu, kadhalika atakuja kusimamia jamii ya Kiislamu. Mwanamume huyu hafla moja anaonekana mwanamume huyo amebadilisha mwelekeo, amebadilisha tabia zake, amebadilisha ile jinsia yake, amebadilisha ya kuwa yeye ni mwanamume ambaye alikuwa imara, anaonekana sasa anakwenda katika mlengo mwingine wa kuwa yeye ni shoga, wa kuwa yeye anapoteza ule ujana dume wake. Huyu anakuwa amekufuru, kukufuru ile neema ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempa ya ujana dume. Sasa huu ujana dume huu wengi wa watu wameupoteza na umekuwa mbali sana. Sifa hii ya ujana dume imekuwa mbali sana mbele ya wengi katika wale ambao walikuwa wamepewa sifa hii ya ujana dume. Na miongoni mwa sifa zake huu ujana dume, na miongoni mwa yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyaweka katika sifa za ujana dume, annahum, ya kwamba hao wanaume hao arrijalu qawwamuna ala nisa au annahum qawwamuna ala nisaihim, ya kwamba wao ni wasimamizi kwa wale wake zao. Miongoni mwa sifa ambazo mwanamme anatakikana awe nazo ni kuwa yeye ni msimamizi kwa familia yake, ni kuwa yeye ni msimamizi kwa wale wanawake ambao waliokuwepo katika himaya yake. Na mwanamme wa kweli, mwanamme wa sawasawa ataweza kuwa ni imara, ataweza kuwa ni mzuri katika familia yake pale mwanzo kabisa, kabla hajaingia katika masala ya majukumu hayo ya kuwa yeye sasa anataka kusimamia jukumu la watu. Pale mwanzo kabisa ishafikia umri ya yeye wa kutaka kuoa, basi atafute mwanamke ambaye mwanamke huyo atakuwa na sifa za kweli za yeye kutaka kuongozwa na mwanamme kwa mujibu wa mafundisho ya Waislamu. Lakini wengi kabisa katika Waislamu hawaangalii kwamba huyu mwanamke ambaye mimi ninamwingia, huyu mwanamke ambaye mimi nataka kumuoa, je, huyu kweli ataweza kuongozwa na mimi? Au kwamba familia ya mwanamke huyu wao siku zote wanakuwa kwa juu, wanatawalia kila kitu, na mwanamme anakuwa hana sauti. Lazima mwanamme aangalie wapi anataka kuingia, wapi anataka yeye sasa apate ule usimamizi ambao ulikuwa imara. Achukue mwanamke ambaye akimwamrisha mwanamke huyo na akimwelekeza mwanamke huyo atakuwa yupo katika njia ambayo ilikuwa nzuri na ataweza kusikiliza ule utiifu wa mume wake. Lakini haya wanawake wengi sana hawako hivyo. Kwa nini hawako hivyo wanawake wakataka kuongozwa na waume zao? Ni kwa sababu wanawake hao wamekosa mafundisho ya Uislamu, ndiyo ikawa limepatikana jambo hilo. Wengi katika wanawake wao huwa wananasiana tena wanaambizana kwamba usikubali wewe mwanangu, au usikubali wewe shoga yangu, au usikubali wewe binti yangu, ukawa kwamba umeolewa kesha ukamwachia madaraka mwanamume katika kila kitu. Hili ni jambo ambalo litakukwaza mwanangu. Hebu niangalie mimi mama yako, hebu niangalie mimi dada yako, hebu niangalie mimi shoga yako, hebu niangalie mimi ambaye nilokuwa nimekulea wewe. Mimi sasa hivi mwanamume hathubutu kusema chochote kwangu mimi, yeye anaona ni ufahari, yeye anaona ni jambo la sawa. Kumbe yeye yule mwanamke amefurutu ada na amekiuka mipaka, na ndio maana akapokonya ya ule ujana dume kutoka kwa mwanamume na akajichukulia yeye, na ikawa sasa katika familia hiyo hakuna sauti isipokuwa sauti kubwa sana inapatikana kutoka kwa mwanamke. Fahadhihi musibatun, tufahamu enyi ndugu zangu Waislamu, huu ni msiba. Fa inna rujulata qad daat quwwatuha, kwa hakika ule ujana dume umepoteza nguvu zake. Wa faqadat arkanaha inda kathirin, na vile vile ujana dume huo umekosa nguvu zake nyingi na nguzo zake nyingi mbele ya wengi sana. Fasaru ashbahu rijali la rijalun, wakapambazukiwa wanaume wengi katika majumba yao, katika sehemu ambazo wao wanazoongoza, wakapambazukiwa wakawa vivuli vya wanaume, si wanaume wa kweli. Mwanamume wa kweli yeye huwa anajua majukumu yake ni yapi, na anakuwa anajua usimamizi wake ni upi, na anakuwa hatoi fursa ya ule ujana dume wake akauelekeza kwa mwanamke. Mwanamke ndiyo akawa na nguvu, mwanamke ndiyo akawa na pawa katika nyumba, katika jamii, katika sehemu yoyote ile. Ikipatikana jambo hili, basi fahamu jambo hilo lina msiba mkubwa kabisa katika jamii. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah Wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa zao wale wanaume, annahum qawwamuna 'ala an-nisa, ya kwamba wao ni wasimamizi kwa wale wake zao, kwa wale wanawake zao, kwa maana wale wake zao kuanzia wake ambao walikuwa wamewaoa na mabinti zao, kadhalika mama zao, kadhalika dada zao, kadhalika wale wote ambao walikuwa wapo katika himaya yao, wao ni wasimamizi kuwasimamia yale ambao walikuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha kupitia mambo hayo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Allah akasema wanaume ni wasimamizi kwa wale wanawake zao, kwa wale wake zao, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyafadhilisha baadhi yao kwa wengine, wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu wanaume wao ndio wenye kutoa katika zile mali zao wakawalisha hao wanawake, basi wao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa majukumu ambayo walikuwa ni mazito sana, amewapa usimamizi ambao ulikuwa ni mzito sana. Qala al-Imam Ibn Kathir, anasema al-Imam Ibn Kathir, ar-rajulu qayyimu 'ala al-mar'ati, mwanamme yeye ni msimamizi kwa mwanamke, huwa raisuha wa kabiruha, huyo mwanamme ndiyo kiongozi wa mwanamke, ndiyo mkubwa wake huyo mwanamke. Maanake mwanamke afahamu kwamba mkubwa wake ndani ya nyumba basi ni mume wake, hata ikiwa kwamba huyo mwanamke yeye ni mkubwa wa umri, ima kwa mwaka mmoja, ima kwa miaka miwili, ima kwa miaka mitatu, ima kwa miaka 10, ima kwa miaka 40, lakini ikawa ndiyo mume wake amempita kwa miaka 40 au kwa miaka 30, afahamu kwamba huyo ni mkubwa wake, amheshimu, ampe hadhi yake, ampe hali ya kuwa yeye ndiyo msimamizi katika majukumu yote ya ndani ya nyumba. Walhakimu alaiha, na vile vile mwanamke afahamu kwamba huyo mwanamme ndiyo hakimu wake, ndiyo ambaye anamhukumu katika mambo yake yote, ndiyo ambaye anampangia mambo yake yote. Walmuadibuha, na vile vile ndiyo ambaye wa kumtia adabu. Idha iwajati, pale mwanamke atakapokuwa yeye amekwenda kombo, pale mwanamke atakapokuwa yeye amepinda, lakini katika yepi? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameyafadhilisha baadhi yao kwa wengine. Nini maana yake? Maana yake kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa taufiki, akakupa uwezo wa kuingia ndani ya ndoa, basi mke wako atakapokuwa amepinda, ameelekea pahala palipokuwa sipo, wa kumpindua ni wewe, wa kumweka sawa ni wewe. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa sababu Allah amekufadhilisha wewe, sio mtu mwingine aje huko from nowhere aje kumweka sawa mke wako, bali wewe ndiyo ambaye Allah alikufadhilisha, akawa mwanamke yule yupo katika himaya yako, akawa mwanamke yule yupo katika usimamizi wako, basi wewe ndio ambaye unatakikana usimame imara kumweka sawa yule mke wako na kumrekebisha kwa yale ambayo alikuwa yuko nayo. Ndiyo hiyo maana yake bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Kadhalika vile vile watoto wako, kadhalika vile vile mama yako, kadhalika vile vile dada zako, kadhalika vile vile kila ambaye alikuwa yupo katika usimamizi wako, basi fahamu kwamba hiyo ni fadhila ambayo Allah amekufadhilisha juu ya wengine. Kwa hiyo wewe unatakikana usimame imara, wewe unatakikana uwe imara katika kuhakikisha mke wako anakaa sawa, katika kuhakikisha mke wako anakuheshimu, katika kuhakikisha mke wako anatekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na anaacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile uwe imara, uhakikishe kwamba watoto zako, mabanati zako, watoto wako wa kike wanasimama imara katika kutekeleza amri za Allah, na kila ambaye yupo katika himaya yako uhakikishe kwamba wote wanakaa katika usimamizi ambao ulikuwa imara. Lianna ar-rijala afdalu ala an-nisa, kwa sababu wanaume wao ndio bora kuliko wanawake. Warajulu khairu min almar'a, na mwanamme ni bora kuliko mwanamke, mwanamme ni bora kuliko mwanamke. Walihadha, anasema al-Imam Ibn Kathir, na kwa ajili hii kanat an-nubuwa mukhtasatan birrijali, ndiyo maana ikawa ule utume ukawa umehusishwa kwa wanaume pasi na wanawake. Wakadhalika almulku al-a'zam, na vile vile ule ufalme ambao ulikuwa ni mkubwa sana, basi utawala ambao ulikuwa wa juu aliofadhilishwa nao ni mwanamme, sio mwanamke. Leo ukiona nchi yoyote ile, labda mtawala wake ambaye wa juu anotawalia hakuna wa juu yake isipokuwa ni huyo, akawa ni mwanamke, fahamu utawala Huo utakwenda kombo. Fahamu utawala huo utamshirikisha Allah, kumshirikisha ambako kuliko kubwa kabisa. Na mfano hai tunaona watu wa Sabai namna walivyompa utawala mwanamke, namna walivyoingiza katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Nabiiullah Suleiman anakuja kwa habari na ndege kwamba nimwakuta watu huko wanamilikiwa kwanza na mwanamke, kisha hao wanaabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaliabudia jua, hawamwabudii Allah subhanahu wa ta'ala. Nini kilichowapelekea wao wakawa katika hali ile? Ni kwa sababu wao wametawaliwa na mwanamke, wakaingizwa katika pahala ambapo walikuwa mabaya, na katika watu ambao walikuwa washirikina wakubwa nambari moja sana, wanaongoza sana kuwashinda wanaume katika jambo la ushirikina ni wanawake. Hata ukisoma sura ndogo tu ambayo kila siku sisi tunaisoma, aya ile ambayo ilikuwa katika sura Al-Falaq, wa min sharri nafathati fil uqad. An-nafathati ni wachawi wa kike ambao wao wanapulizia katika vifundo. Wanawake wengi wapo katika hali hiyo ya katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha leo mwanamke kutokana na maumbile yake, kutokana na udhaifu wake, kisha apewe utawala. Wewe unafikiria jamii hiyo itakuwa katika mazingira gani, itakuwa katika hali gani? Lakini wengi katika wanaume hawajui hayo. Wengi katika wanaume wanauondosha ule urujula wao, wanamtawalisha mwanamke ndiyo awe yeye mwanamme sasa wa kusimamia majukumu ya watu wote kwa ujumla. Huko ni kuipoteza jamii, huko ni kuielekeza kule ambako kulikokuwa siko jamii. Kadhalika katika majumba haya ambayo sisi tunaishi, ukiona nyumba yoyote ile, mtawala wake wa juu ni mwanamke, na yeye ndiyo ambaye mwenye sauti wa mambo yote ndani ya nyumba hiyo. Hakuna mwanamme ambaye ataweza kulikataza hili, hakuna mwanamme ambaye atakuwa na maamuzi katika haya. Fahamu kwamba nyumba hiyo haitofikia mwisho mzuri katika yale ambayo yanoendelea, katika yale ambayo yanojiri katika nyumba ile. Kwa nini? Kwa sababu yule mwanamme ambaye alikuwemo ndani ya nyumba ile ameuondosha ule urujula wake, ameondosha ule wanaume wake. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika hadithi ambayo anasimulia Abu Bakrata radhiyallahu anhu, Nafi ibn Harith anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lan yufliha qaumun wallau amrahum raa, hawatofaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawatofaulu, hawatofaulu watu ambao wamelitawalisha jambo lao kwa mwanamke. Kwa nini hawatofaulu watu ambao jambo lao wamelitawalisha kwa mwanamke? Watu ambao wamemtawalisha mwanamke ndiyo awaongozee katika mambo yao yote, hawatofaulu. Kwa nini? Wanasema maulamaa, lianna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa almar'ata, yeye ndiyo ambaye alikuwa amemuumba mwanamke, wajaala laha tabi'atan, na akajalia kuna tabia takhtalifu an tabi'ati rajuli, tabia ambazo zinakwenda kinyume na yule nani, yule mwanamme. Kwa hiyo tabia za mwanamke ziko ni dhaifu mno. Tabia za mwanamke ni tabia ambazo haziwezi kabisa kuongoza jamii, kwa sababu mwanamke yeye kitu kidogo tu analia. Leo hebu chukua mfano ambao ulikuwa uko hai ndani ya majumba haya, panatokezea kitu kidogo tu, ima panya, ima mende, ima nyoka, basi yeye anakimbia mbio, anakuta wewe mwanamme. Hii yote hamjasoma tu, hii yote hamjajua tu tabia za mwanamke. Leo vipi inafikia pahala kwamba mwanamke wewe ndiyo unampa uongozi, ima ndani ya nyumba, ima katika jamii, akisha yeye ndiyo akawa anawatawalia watu katika level ya juu. Ndugu zangu Waislamu, ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tukhalifu amra Allahi, wala msikhalifu amri za Allah. Amri ya Allah amemtaka mwanamme ndiyo awe msimamizi katika mambo yote. Kwa hiyo mtu anatakikana amri ya Allah itekeleze vile vile, asipangue amri ya Allah akajiona kwamba ana mapenzi makubwa sana. Na kuna watu shetani anawachezea katika upande wa mapenzi, anaona kwamba mimi mke wangu nampenda sana, kwa hiyo mke wangu nakuachia madaraka wewe, utakachoamua wewe ndicho hicho hicho, mimi sina kauli, mimi sina lolote lile. La, wewe sio Muislamu wa sawa. Na wengineo wanafikia mbali sana mpaka katika swala za sunna ambazo watu wanaswali majumbani, kutokana na ujahili wao wanaume walikuwa wako nao, basi wanampisha mwanamke ndiyo awaongoze katika swala. Wapi umeona jambo hili ewe Muislamu? Wapi umeona Wewe jambo hili likifanyika, wapi umepata wewe jambo hili katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu Waislamu, jamii inaelekea pabaya sana. Jamii inakokwenda si katika pahala ambapo walipokuwa pasawa. Wanaume wengi wameondoshewa ujanadume wao ima kwa ushoga, na wanaume wengi wameondoshewa ujanadume wao katika yale madaraka ambayo walikuwa wamepewa kusimamia majukumu yao katika familia na katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo intabihu, zindukeni, kila mmoja afahamu jukumu lake. Yassarani Allahu wa iyyakum. Allahumma kun lana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'ana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimis salat.